Leo tutakuwa na jambo zuri la baraka, tutakuwa na conversation ya baraka. So naomba unisikie kwa makini. Utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Nisaidie kuandika, utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Masomo mengi ambayo nayafundisha nataka mjue ninajibu maswali. So ni muhimu sana ukawa unayazingatia ninavyofundisha, kesho unazingatia. Amen. Amina zenu zina unyonge mwingi sana. Amen. Waefeso sura 3 mstari wa 20. Mungu anakujibu sio kutoka kwenye maombi tu peke yake. Ukiangalia kitabu cha Waefeso sura 3 mstari wa 20 inakuonyesha kwamba Mungu ajibu maombi tu peke yake. Kuna kitu kingine ambacho Mungu anakijibu pia. Basi atukuzwe yeye awezee kufanya mambo ya ajabu mno kupita yote tuyaombayo, alafu au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anaweza kujibu mawazo pia. Uko umeketi mahali unawaza, alafu Mungu akakujibu. Kwa Mungu anaweza kujibu mawazo ya mtu. Unaweza kuwa umekaa mahali unawaza, kuna kitu nakiwaza na Mungu anaweza kuyajibu mawazo yako. Kwa Mungu ajibu maombi tu peke yake. Mungu anajibu mawazo pia. Ndio maana ni muhimu sana ninavyofundishaga mara nyingi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Unavokaa chini, jifunze kutengeneza aina fulani ya fikra ndani yako na aina fulani ya mawazo ndani yako. Yawe ni mawazo ambayo yanaendana na kesho yako, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kujibu mawazo yako pia. Kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa umekaa mahali unawaza vitu fulani, alafu Mungu yuko busy kujibu haya mawazo, kwa sababu anasema anafanya zaidi ya tuwazavyo. Kwa Mungu anaweza kufanya sawa sawa na unavyowaza. Majibu yanaweza kuja ya mawazo yako, sio ya maombi yako. Unaweza kuwa umekaa unafikiria ni majibu ya maombi, kumbe ni majibu ya mawazo. Kwa Mungu anaweza kuyajibu mawazo yako. Naelewana na mtu mmoja mahali hapa. Mungu ana uwezo wa kujibu mawazo. Unaweza kukaa mahali unawaza vitu ambavyo havifai, unawaza ambavyo havifai, unawaza vitu vigumu, unawaza vitu ambavyo haviko sawa sawa. Na Mungu anaangalia anasema okay, kwa sababu ameona hivyo basi tumpe sawa sawa na anavyoona ndani. Lakini pia angalia kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 28. Utagundua Mungu ajibu tu mawazo, ajibu tu maombi. Angalia kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 28. Ni masomo ya muhimu sana. Yaani masomo nayofundishaga hapa inategemeana ninyi waga mnayachukuliaje, lakini masomo ya muhimu sana. Sasa ukileta yale masuala ya nyumbani nyumbani yale ya mazoea mazoea, utakuwa unapishana na Mungu kila wakati. Umeenda mbele za Mungu lakini unapishana naye. Kwa hiyo make sure unasikiliza kwa makini. Make sure unasikiliza kwa makini. Hesabu sura ya 14 mstari wa 28. Simefika kwenye kitabu cha Hesabu eh? Biblia inasema waambieni kama niishivyo asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Kwa Mungu anaweza kufanyia sawa sawa na ulivyonena kwenye midomo yako. Kwa maana Mungu anaweza kujibu maneno ya mdomo wako. Unapata point sasa hapo kwamba Mungu ajibu tu maombi, kwa sababu sisi tunachofikirigi ni kwamba ikiwa tu ni majibu basi mtu alikuwa anaomba. Yanaweza kuwa ni majibu alafu ni mtu alikuwa anawaza. Yanaweza kuwa ni majibu alafu mtu alikuwa anasema. Wana wa Israeli sio kwamba walikuwa wanaomba, walikuwa wanasema. Na kule kusema kwao Mungu akawajibu. Kwa hiyo unaweza kukaa mahali unasemaje? Maisha haya kuna kufanikiwa basi. Mungu akasema mpeni kama alivyosema. Kwa Mungu anakujibu moja kwa moja pale. Mimi nikuolewa, hiyo siku nikiolewa nitacheka. Mungu anasema mpeni kama alivyosema. Kwa hiyo Mungu anaweza kuyajibu maneno yako. Mungu anaweza kuyajibu maneno yako. Badala ya kuzungumza kwa namna fulani kwa habari ya kazi au biashara unaifanya, ukasema kwamba yani biashara kwenye mtaa huu ni ngumu kama nini, yani hapa vitu haviendi, na Mungu akakujibu kama ulivyosema, hakika yangu kama walivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Mnanielewa? Mnaniangalia? Niangalie usoni hapa. Namaanisha hivi, ukikaa mahali unawaza vitu fulani fulani, Mungu anaviangalia, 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 alafu Mungu anakujibu. Hapo hujaanza kuongea. Biblia inasema hivi, kabla hawajaomba nitawajibu. Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanawaza. Kwa sababu amesema kabla hawajaomba nitawajibu, maana walikuwa wanawaza. Kwa Mungu anaweza kujibu mawazo yako. Ndio maana hata wakati naenda kuomba waga naangalia nawaza kitu gani. Kama kuna kitu nakiwaza nje ya neno la Mungu, maana yake ninajiprogram kuto kujibiwa maombi au kujibiwa kitu kingine. Kuna mtu amekuambia kwamba umekaa mahali unaongea kitu na unavyoongea hivi Mungu yuko busy kujibu. Kwa unaweza kushangaa Mungu ameshakujibu muda mrefu, wewe unapoenda kuomba yeye kashakujibu muda mrefu. Kwa sababu amekujibu sawa sawa na unavyosema na ulivyosema pia. Hakika yangu, hilo neno unaliona pale, hakika yangu kama walivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyofanya. Yaani maana Mungu anakupa uhakika wa kukufanyia kile ambacho umekisema. Hata kama ilikuwa ni bahati mbaya, atakufanyia kama ulivyosema. Sasa kwa watu waliokomaa, utaanza kujifunza kulinda moyo wako. Utaanza kujifunza kucheck mambo yanayoingia kwenye moyo wako na yanayokaa kwenye moyo wako. Alafu utaanza kujifunza kunidhamisha ulimi wako. Utaanza kujifunza kunidhamisha ulimi. Utaongea kwa sababu unataka kuongea. Utaanza kuongea kwa sababu unajua nikiongea tu mzee anaweza kusikia mbinguni afu akanijibu. Mambo ya muhimu sana haya. Sasa ili uelewe, mimi ninachokuambia hiki ujue nakifanyia kazi. Najua kabisa nikiwaza jambo fulani hivi natengeneza mimba kwa ulimwengu wa roho. Nikiwaza jambo fulani hivi kwa mara moja sana, kuna vitu wakati tunavifyetua. Unakiambia hivi, kama ulivyopita kama vile kiwiliwili, usirudi tena. Ukirudi nitakuvunja. Usirudi tena. Yaani wazo likipita hivi usirudi tena hivi. Kwa sababu we know the power of thoughts. Tunajua nguvu ya mawazo. Inaweza kutengeneza kitu fulani, inaweza kuletea majibu fulani. Nebukadreza alikuwa amekaa, akiwa amekaa akaanza kuangalia ufalme wake, akaanza kusema cheki ufalme niliojenga mimi mwenyewe. So huyu jamaa alikuwa anawaza, akaanza kuangalia namna ufalme alikuwa nao ulivyokuwa mkubwa, ufalme aliojenga. Daniel sura 4 mstari wa 30. Mfalme akanena akasema, mji huu si Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme. Unaona majivuno eh? Ha? Kwa uwezo wa nguvu zangu. Kwa uwezo wa kitu gani? Wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni. Maana akajibiwa hapo hapo. Tuanze kusoma mstari wa 30 kwa sauti pamoja. Biblia inasemaje? Mfalme akanena akasema. Akafanyaje? Akasema kama alivyosema masikioni mwangu. Kwa kuna wakati Mungu anakujibu pale utakapokuwa ukisema. Yaani kusema tu peke yake kabla ya kuingia kwenye chumba cha maombi, Mungu anaweza kujibu. Huyu jamaa alikuwa anasema tu. Haya, tuendelee kusoma kwa sauti. Mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi? Naendelea kusoma kwa sauti. Uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Na ubinafsi sio wa kawaida. Kuna mtu ambaye anakataa nafasi ya Mungu, anajiweka mwenyewe. Mstari wa 31 tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Jamaa akajibiwa pale pale. Akiwa anasema majivuno, akajibiwa pale pale. Akajibiwa pale pale. Yaani Biblia inasema kabla lile neno likiwa liko mdomoni, yani alijatoka bado, anataka kusema kile kitu, akajibiwa pale pale. Kwa Mungu anaweza kuyajibu maneno yako. Check sana unaongea kitu gani. Najua mnaongeaga vizuri mkiwa mbele za watu, ila sina uhakika mnaongeaga vizuri mkiwa wenyewe. Kwa Mungu anaweza kujibu maneno yako. Unaongeaga nini? Unajisemeaga nini? Ukiwa peke yako unajisemeaga mimi. Ukijiangalia unajisemea nini? Ukijiangalia maisha yako unayasemea nini? Unawazaga nini? Mungu anaweza kujibu mawazo ya mtu, lakini pia Mungu anaweza kujibu maneno ya mtu. Ndio maana tunaojua hivi, tunawaza vizuri, tunasema vizuri.
Kwa sababu najua unaweza kuleta matatizo. Huyu jamaa alileta matatizo. Ha? Alafu nao utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Majibu magumu sana haya. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua, hata utakapofanyaje, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Manake mimi ndiye nilikupa ufalme, ila uliona kama vile ndio umeujenga uwe fahari yako. Haikuwa fahari yako mwanzoni, ilikuwa ni ya kwangu, mimi ndio nilikupa wewe. Yeye ndo anayemdhili huyu na ndiye anayempandisha huyu. Kama unanielewa sema yes sir. Yes, sir. Tuzungumze baadhi ya vitu hapa. Utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Ile somo litamsaidia mtu eh? Utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Sasa nimekueleza hizo za kwanza, hizo namna za kwanza. Nataka you have to be very very careful. Very careful. Very careful. Mwenzako alikuwa amekaa kitandani, mawazo yakamjia. Hayo mawazo yakampeleka kwenye njozi, yakampa ndoto. Akaanza kuona vitu sawasawa na alivyowaza. Yeah. Tuende pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza. Utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Pointi ya kwanza. Mungu anamjibu mtu vipi? Utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Anapolituma neno lake na ukalielewa, na Roho Mtakatifu akalielekeza mahali ulikuwa unahitaji msaada. Andika maneno yote vizuri kabisa. Anapolituma neno lake na ukalielewa, na Roho Mtakatifu akalielekeza mahali ulikuwa unahitaji msaada. Andika maneno yote kwa makini. Anapolituma neno lake na ukalielewa, na Roho Mtakatifu akalielekeza mahali ulikuwa unahitaji msaada. Anapolituma neno lake na ukalielewa, zingatia maneno yote, na ukalielewa, na Roho Mtakatifu akalielekeza mahali ulikuwa unahitaji msaada. Nataka ujue hivi, namna ya kwanza ambayo unaweza kujua Mungu amekujibu ni pale anapolituma neno lake kupitia ibada fulani, au ulikuwa unasoma Biblia kibinafsi, au ulikuwa unasikia video fulani. Ulipokuwa unasikia, kuna neno likaeleweka sana kwenye roho yako. Wakati linaeleweka kwenye roho yako, Roho Mtakatifu akalink na changamoto ambayo ilikuwa inaendelea kwenye maisha yako. Nisikilize hapa, naomba attention kidogo na mnielewe. Uliomba jambo fulani, ulikuwa unaliwaza jambo fulani, ulikuwa unaliwaza, lilikuwa linakupa shida sana. Ulikaa likaanza kuingia kwenye moyo wako, ni kama kuna sintofahamu, upo kwenye bonde la kukata maneno, unatangatanga kwenye njia mbili juu ya jambo fulani, alafu ukaanza kusikia mafundisho fulani. Ukiwa unayasikia ukaanza kuielewa, roho yako ikaanza kuelewa vizuri. Na wakati unaelewa, kuna kazi Roho Mtakatifu anaifanya, anaanza kulilink lile neno na changamoto inaendelea kwenye maisha yako, au na hilo swali ulilonalo. Ukiona Roho Mtakatifu ameanza kuoanisha hii hesabu, ameanza kuchukua hilo jambo akaliingiza kwenye ufunuo wa kile ambacho unakisikia kwa mtumishi wa Mungu, ujue ndo anakujibu. Ndo anakujibu. Kwa hiyo ulipaswa kuandika majibu yako pale kwa notebook. Mungu amenijibu tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Nilikuwa na swali juu ya jambo fulani akanijibu. Na ni muhimu sana mkao mnaandika, kwa sababu mimi huwa naandika. Nikiona amenijibu nachukua notebook ile maalum ya maono, nakaa chini naandika. Haya. Sasa watu wengi hii ndo haki inawasumbua hapa. Mungu anazungumza naye, mtumishi wa Mungu anafundisha, Roho Mtakatifu anakuwa busy kubeba ile jambo ambalo linaendelea kwa maisha yake na kuliunganisha na huo ufunuo. Yuko busy, yuko busy, ila yeye anakuwa ni kama vile anakosa umakini. Wakati Roho Mtakatifu ana link zile sababu, yeye anakuwa na umakini. Wengi ndio wanapishana na Mungu pale. Nilikuwa nasema previous, nilikuwa nasema kwamba mara nyingi mimi nikisikia na nikijua ananiunganishia hilo jambo na hali iliyokuwa inaendelea, mara moja naanza kuandika. Tena siandiki notes, naandika action plan. Vitu vya kufanya baada ya hapo, kwa sababu tayari anakuwa ameshanijibu. Kuna wakati fulani, kuna hali fulani ilikuwa inaendelea hapa kanisani. Hiyo hali ile jioni baada ya kumaliza ibada ikanichukua kufikiri. Ikanichukua kufikiri sana. Nikalala, lakini ikanipelekea kuamka mapema sana. Nikaamka kwa mida saa 8. Saa 8 mapema sana nikawa nimeamka saa 8. Saa 7, saa 8 kasoro.
Nilivyoamka nikakosa usingizi. Nilikuwa ninaendelea. Kwa wakati, unajua mara nyingi kwenye maisha mnaweza kunijibu. Unaweza kuwa unawaza jambo fulani, unaliwaza limekuchukua, ila ukilala linaishia hapo hapo. Yaani ukiamka huko fresh, limekufa. Limetoka na kutoka. Lakini kuna mambo ambayo ukilala ukiamka uko nalo. Sasa mimi nililala nikaamka niko nalo. Nikaenda sebuleni. Nikaenda sebuleni nikakaa. Nikasema sasa hapa nafanya nini? Nikatafuta video ya mtumishi wa Mungu mmoja ambaye hata waga simsikii. Hata waga simsikii. Sio interest yangu kumsikia. Yaani mmoja watu waga siwasikie. Ila nikajisikia kumsearch yule mtu. Nikampata. Nikakuta title ya somo ya jambo ambalo linaendelea kwenye maisha yangu. Nikasema hapa hapa tatokea hapa hapa. Akaanza kufundisha. Akaanza kufundisha. Akaelezea vitu 7 ambavyo nilikuwa navihitaji. Nikamshukuru Mungu. Alfajiri nikaenda kuomba, nikaandika action plan, nikaanza kuifanyia kazi na very instant vikaanza kunipa matokeo. Ndivyo ninavyofanya. Unaangalia Roho Mtakatifu anaunganisha hilo neno ambalo unalisikia na hitaji lako na changamoto yako, ujue ndio Mungu anakujibu muda huo. Zaburi 107 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 22. Zaburi 107 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 22. Naona lazima utoke kwenye ile level ya kuwasikia watumishi wa Mungu. Kama nilikuwa namsikia mtumishi amenibariki, unapaswa kutoka hapo. Kiukweli utakosa vitu vingi sana na Mungu. Mungu atakuwa anasema vitu vingi sana, lakini utakuwa ujali au utakuwa unaacha hapo. 107 mstari wa 17 hadi mstari wa 22. Amen. Thank you, Jesus. There is a God in heaven who hears all of our prayer. Whenever we pray, he hears and he answers. Whenever we pray, he hears all of our prayer. Yuko Mungu mbinguni, sikiae mawazo yetu. Nimewakamata? Najua mliweka maombi. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao, mstari wa 17, na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Mpumbavu kwa sababu ya upumbavu wake na kwa sababu ya maovu hujitesa. Anasema fools because of their transgression and because of their iniquities are afflicted. Kwa sababu ya kutoka nje ya kanuni na kufanya mambo nje ya kanuni hujitesa. Mstari wa 18, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Yaani maana yale mateso yaliyopelekea wakafikia level ambayo walikosa mpaka appetite ya chakula, alafu wakayakaribia malango ya mauti, almost wafe. Wapumbavu wao. Mstari wa 19 tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Nataka ukumbuke, wanaomlilia Bwana hapo sio watoto wa Mungu. Ni watu gani? Wapumbavu. Hivi Mungu kama anaweza kumjibu mpumbavu, wewe mtoto wake asikujibu kweli? Hapana, haiko sawa sawa. Wapumbavu. Unajua siku moja nilisoma mstari, unajua mara nyingi nilikuwa nasoma kwa ulituma neno waponya. Sikuwahi kuzingatia ni akina nani hao anatuma neno kwao. Niliporudi juu nikagundua ni wapumbavu. Tena kwa sababu ya upumbavu na kwa sababu ya maovu yao. Ilinipa ujasiri siku hiyo ya kwamba kama mpumbavu kutokea kwenye maovu yake na upumbavu wake, Mungu anaweza kumjibu. Maana yake anaweza kunijibu na mimi kirahisi zaidi. Sema amen Bwana. Sema amen. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Walimlilia, kumlilia kwenye tafsiri zile za Agano la Kale ni kuomba. Walipomwomba Bwana katika hiyo dhiki, walileta hiyo dhiki kwa sababu ya upumbavu na kwa sababu ya maovu yao, akawaponya na shida zao. Maana aliwajibu. Mstari wa 20 unaonyesha namna alivyowajibu. Aliwajibu kwa namna gani? Aliwajibu kwa kulituma neno. Listen to me very carefully. Nipo makini kwa jina la Yesu. Nisikie mimi hapa. Anaonyesha namna gani aliwajibu.
Aliwajibu kwa kulituma neno. Alituma neno likawaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Mstari wa 20 tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Ulituma neno, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa wakiwa katika msiba, wakiwa wanalia, wamekaribia malango ya mauti, alafu hawana appetite ya chakula, Biblia inasema kwamba Mungu alilituma neno. Alilituma neno. Kwa tunapata namna ya kwanza Mungu wajibu watu. Mungu wajibu watu kupitia neno lake. Waga analituma neno. Alafu lile neno cha kwanza linachofanya cha kwanza ni kumponya. Alafu cha pili ni kuwatoa kwenye maangamizo yao. Unajua nini maana ya kuponya kwanza na mbili kumtoa mtu kwenye maangamizo? Ni kwa sababu uharibifu wa njia za mtu na maisha ya mtu huanzia kwenye moyo. Biblia inasema hivi, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, alafu moyo una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo ndio maana ulituma neno huwaponya, lazima liende kwenye moyo likashughulike na udanganyifu ambao ulileta huo ugonjwa wa kufisha. Linamponya mtu kwa sababu njia za mtu ziko ndani ya moyo wake. Njia za mtu haziko miguuni wala ziko kwenye uso wake. Njia za mtu ziko ndani ya moyo wake. Ndio maana huenda kuwaponya. Kuwaponya nini? Kuwaponya na udanganyifu na uharibifu ulioanza kutengenezwa kwenye mioyo yao. Ndio maana naenda moja kwa moja kuwaponya kwanza. Alafu likishawaponya kwenye mioyo yao, likishawatoa kwenye makusudi yao ya moyo, Biblia inasema linawatoa kwenye maangamizo. Kwa lazima limponye mtu kwanza ndani, alafu ndo zilimtoa kwenye maangamizo. That's why neno la Mungu alije kwenye akili, la kuja kwenye moyo, kushughulika kwanza na hali ambayo ilikuwa ndani ya moyo huu kwa wakati huu, au kwenye majira hayo, au kwenye kipindi hicho. Waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Kwa hiyo maana yake nini? Namna ya kwanza Mungu anawajibu watu ni kulituma neno. Anatuma neno lake, linakuja la kuponya, alafu la kutoa kwenye maangamizo. Lazima likuponya. For example, nani amewahi kusikia Biblia inasema kwa habari ya moyo mbovu? Eh? Eh? Moyo mbovu wa kutokuamini. Umewahi kusoma kitu kama hicho? Okay, fine. Maana yake nini? Inawezekana kabisa kwa 100%, hata kama uko kanisani, hata kama unadai ya kwamba ninamwamini Mungu, ukawa na moyo mbovu. Moyo mbovu. Moyo mbovu ni moyo wa kutokuamini, ni moyo wa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Yesu alisema hivi, watu hao huniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Kwa hiyo maana mtu anaweza kuwa na moyo mbovu kanisani, kutoka kwenye platform ipi? Moyo mbovu kwa sababu kuna vitu haviamini kwa habari ya Mungu. Sasa huyo moyo mbovu unamweka mbali na Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu likija linamponya. Linamponyaje? Kumrudisha kwenye ushirika na Mungu. Yaani linarudisha moyo wake na Mungu. Vinakuwa moja na Mungu. Vikishakuwa moja na Mungu ndo anaweza kumtoa kwenye uangamivu sasa. Kwa sababu huo moyo uko moja na Mungu tayari. Hey, naongea na mtu eh? Kwa mfano, mtu kanisani, Mungu anazungumzaga ulikuwa ni testimony ya Glory wa nyumbani, Glory wa nyumbani, mdogo wangu wa mwisho Glory, and I was very surprised. Na nitaonyesha Mungu anavyozungumza. Mungu hachagui umri. Mdogo wangu Glory alikuwa na rafiki yake, sio rafiki, mwanafunzi mwenzake ambaye anawaonea sana. Nilikuwa nasikia ushuhuda ukanishangaza. Anawaonea, yani waga anawapiga. Sema fahamu wanafunzi kama hao, asiwe wa kwako tu kwa jina la Yesu. Kuna wanafunzi ambao ndio wako hivyo, wanapiga wenzao, wanafurahi kuona wenzao wanalia. Kwa hiyo anasema alikuwa anamuonea sana. Wanafunzi ambaye anakupiga na huwezi kwenda kusema kwa mwalimu, ukienda kusema kwa mwalimu atakuja kukuongezea. Asipokupiga shuleni atakupiga mkiwa unaenda nyumbani. Kwa hiyo akasikia ameumwa sana na amezidiwa sana. Ameumwa sana na amezidiwa sana. Akaenda mbele za Mungu akamwambia, Mungu, ninaomba asiamke siku tatu zinazokuja mbele. Aendelee kuumwa sana bila kuinuka ili tuwe na amani darasani. Kwa akaomba haya maombi. Mdogo wangu wa mwisho darasa la 7, ili wawe na amani darasani. Jumapili baadaye nikafundisha nikasema hivi, Biblia inasema hivi, unapowaza mabaya kwa habari ya adui yako, Mungu ukimbia na kwenda kumwokoa adui yako. Ipo kwenye Mithali. Ukimbia na kwenda kumwokoa. Yaani ukiwa unamwazia mtu mambo mabaya, ukiwa unawaza yamtokee mtu fulani, Mungu akishaona anamwazia mabaya, Mungu hukimbia haraka kwenda kumwokoa. Akanisikia. Jumatatu asubuhi akamkuta amepona, yuko darasani na anaendelea vizuri kabisa, yuko tayari kukabiliana na kila aina ya upinzani ulioko mbele yake. Kwa kifupi, manake yule mtoto mdogo Mungu alisema naye very straight. Akasema kumbe ukimwanzia adui yako mabaya, Mungu wahi kumwokoa na hayo mabaya ambayo umeyakusudia kwenye moyo wako. Ndio maana bora umuombee. Biblia inasema waombeeni wanaowaudhi, msiwalaani, waombeeni. Unapomwombea kama ana kitu fulani akako sawa sawa, ndio Mungu atalipiza kisasi. Mungu atamnidhamisha mwenyewe anavyojua yeye. Cheki hapo. Maanake bwana mdogo alikuwa na kitu ambacho hakijakaa sawa sawa kwenye moyo wake. Yamkini ni uchungu, yamkini ni hasira, yamkini kujisikia vibaya. Kwa neno la Mungu linapokuja kwake linamponya kwanza, linamponya. Umeona hapo limeshamponya tayari. Limeshamponya asiwe na hasira, asiwe na uchungu, wala asiwe na neno baya juu ya mwenzake hata kama amemkosea. Linafanya kazi ya kuponya kwanza. Nafanya kazi ya kuponya kwanza. Nimefanya research nikagundua kwamba neno la Mungu kabla hajamtoa mtu kwenye maangamizo lazima limponye, na uponyaji lazima uje humu. Watu wengi wana vitu humu ndani ambavyo haviko sawa sawa. Nilikuwa nasema kwamba hata kanisani watu wengi kuna vitu hawafanyi sio kwa sababu hawapendi kufanya, sio kwa sababu neno la Mungu aliwaagizi kufanya vile, ni kwa sababu kuna vitu kwenye mioyo yao ambavyo haviko sawa sawa. Haviko sawa sawa. Haviko sawa sawa. Kwa neno la Mungu linapokuja kwake linaanza kumponya moyo wake. Na lazima awe makini wakati Mungu anazungumza naye. Kwa sababu Mungu anaweza kuzungumza naye kupitia ibada namna hii. Umekaa unanisikiliza, ndio Mungu anazungumza nawe kupitia ibada. Mungu anazungumza na wewe. Sasa anataka Roho Mtakatifu anapoanza kulink lile neno ambalo unalisikia madhabahuni na ile changamoto ulionayo ndani ya moyo wako, anapoanza kulink, ukiona Roho Mtakatifu anafanya hiyo hesabu, ana link jambo ambalo linaendelea kwa maisha yako ambalo liko sawa sawa na neno ambalo unafundishwa, ujue anakujibu hapo hapo. Ujue hapo hapo anakujibu. Kwa kazi yako ni kuandika pale, Mungu aliongea na mimi niache jambo hili kwenye ibada fulani. Ukifanya vile, ndio nasema unaanza kuvuta ukuaji wa kiroho. Unaanza kukua kiroho. Unaanza kukua kiroho. Ni vitu virahisi sana, lakini vimewashinda wengi. Vimewashinda wengi. Mathayo sura 13 mstari wa 15 na 16. Mathayo sura 13 mstari wa 15 na ile mstari wa 16. Mathayo sura 13 mstari wa 15 na ile mstari wa 16. Unajua Mungu mwenye uzoefu, Mungu ambaye una uzoefu naye yuko hivi, aliwahi kukata kipembe chako fulani cha kutokusamehe na unamkumbuka vizuri. Kuna siku leo kuwa na hasira, alafu akakwambia hivi, hasira unakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Ukapiga hatua ya kwanza, hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu, hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Ah, mimi sio mpumbavu. Unaiacha hasira pale pale, hapo hapo. Alafu ukafika pale ukawa mtu mzuri tu mbele ya huyo mtu. Mungu anakuambia aje, mwanangu, nina uzoefu na wewe katika hili. Yaani maana yake umeongeza nyota kwa ulimwengu wa roho. Watu wanafikiri nyota kwa ulimwengu wa roho ni kutisha mizimu. Fire, fire. Afu watu wanaanza kuanguka. Ah, nina upako. Nina nguvu za Mungu. Nikisemaga tu fire, watu wanaanza kuangukia viti. Lakini akiambiwa msamehe fulani, anakuambia kwa nini alinisema hivi? Kwa nini alinifanyia hivi? No. Siku moja nikamwombea mwanamke mmoja ambaye sio mshirika, ni mtumishi wa Mungu mzuri tu. Nikamwambia, baada ya kumwombea nikamwambia hivi, kwani fulani ni nani na fulani ni nani? Akaniambia, hey, wale ni majirani zangu. Unayemsema ana ndo baada ya nyumba yangu ni ya kwake. Alafu yule mwingine ni mtumishi mwenzangu. Okay. Ambia sawa, hamna shida, Mungu amekufungua. Nikaishia hapo. Nani muda mfupi amefunguliwa hapo. Nani muda mfupi anasema, najisikia ile hali imenirudia, pressure imenirudia. Nikamwambia rudi, njoo nikwambie kitu. Nikamwambia ulipotoka hapo ulikuwa unaomba maombi gani? Ulikuwa unaomba maombi gani? Ambia hapa sikuwa na shida yoyote. Baada ya kuomba akaanguka chini. Mapepo yakasema hivi. Ndio sio kila wakati mapepo yanaongea uongo. Yakasema hivi, tulimwingia pale alipoanza kuwaua kwenye maombi. I was very interested kwamba pepo alimwingia yule mwanamke alipoanza kuwaua wale majirani zake kwenye maombi. Unajua alikuwa anaomba, usimwache mwanamke mchawi aishi, rabakosa, panga wa Bwana uwe juu yao. E Bwana usiwache waishi.
Alafu angalia Mungu alivyo. Kabla hajajibu haya maombi anakimbia kuja kuchungulia kwenye moyo wako. What is your intention? Mbona unataka hivyo? Alafu Mungu anakuona siku hapa. Siko kwenye maombi haya. Sasa nasemaje? Kwa hiyo ndio sasa na take advantage sasa. Hapo hapo. Mungu hayupo kwenye zile sauti zile ngurumo zenye radi. Mungu yuko kwenye kasauti kadogo cha ndani. Elia amekaa akafikiri Mungu anasema, radi ikapita pi. Akafikiri Mungu yuko pale. Yalipopita yote yale, kakaja kasauti kadogo kakasema naye. Ndo Mungu huyo. Mungu yupo kwenye fujo nyingi. Ndio maana Mungu asemi pale tunapoomba hivi ra ra, hayuko hapo, radi imepita piu. Mungu yuko pale unapoanza kuona sauti ndogo kama hii inasema, inafundisha, ndio yuko hapo. Kasauti kadogo kanakuja na panchi kubwa kwenye roho yako. Ndei. Thank you Jesus. Mathayo sura 13 mstari wa 15 na mstari wa 16. Simefika hapo eh? Amen. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito na kwa masikio yao hawasikii vyema. Hapaswi kuwa mtu huyo. Na macho yao wameyafumba, sio yamefumbwa, wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao. Angalia kitu cha ajabu sana hapo. Wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Ukielewa ndani ya moyo, Mungu anafanyaje? Anakuponya. Kwa walituma neno waponya. Maana anapolituma neno wakalielewa, kazi ya neno ni kuwaponya. Biblia inasema hivi, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Kwa mtu yote akielewa neno, alafu akaelewa kwamba Roho Mtakatifu ameliunganisha neno na changamoto yake, tayari amepona. Na kutokea pale anakuwa ameshatoka kwenye haya makusudi yenye uovu. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu yanasikia, na ya kuwa masikio yenu yanasikia. Sema macho yangu yanaona, masikio yangu yanasikia, na moyo wangu nafahamu. That's why ndo maombi yangu nawaambiaga mara nyingi, namwombaga Mungu mara nyingi. Kwa sababu unajua wakati mwingine Mungu atasema nawe kwa namna ambayo ilikuwa ni rafiki na wewe. Yaani hatasema na wewe kwa ajili ya kukusweet, kwa ajili ya kukufanya ujisikie vizuri. Sometimes Mungu anaongea na wewe kwa namna rude na hutajisikia vizuri. Hutajisikia vizuri. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa William Branham, mtu ambaye Mungu alimtumia kufanya vitu vya ajabu sana. William Branham wanasema alikuwa kila akihubiri hivi, imagine kulikuwa na flame kama ulimi wa moto kwenye kichwa chake. Jaribu kufikiria mnamsikia mhubiri kama huyu ambaye kila mkienda kumsikia hivi ana flame ya moto kichwani. Ana nabii zake zile zilisema miaka ya nyuma sana, yamkini miaka 60 imepita, 70 huko, lakini hizo nabii zinatimia sasa hivi kama zilivyo. Ni mtu ambaye anasema alikuwa anaponya watu mpaka wale walikuwa wanataka kumuua. Alikuwa anatoroka mbele za watu, anakimbia. Anaomba protocol, anasema watu wataniua. Kwa sababu ulikuwa ukimgusa unapona. Akinyosha mkono unapona. Akisema watu unapona. Ni mtu ambaye alikuwa anasema alikuwa anasimama mahali fulani, akizungumza na watu elfu moja, sorry, wanapona wote kwa mara moja. William Branham. William Branham mwisho wake ulikuwa ni hivi, mwisho wake ulikuwa ni hivi. Mtumishi wa Mungu mmoja alimfuata, akaenda kumwambia hivi, Mungu amesema na mimi hivi, uache kufundisha ubaki na kuombea watu, kwa sababu mafundisho yako mengi sio ya Kristo. Ndiye aliyesema ya kwamba Kaini ni matokeo ya Eva kuzaa na nyoka. That's terrible, kwamba Eva, nyoka alizaa na Eva. Kwa alikuwa anaongea vitu vigumu sana, alikuwa anaongea mafundisho ambayo sio yenyewe kabisa. Na akamwambia hivi, Mungu amesema urekebishe fundisho, uache kufundisha, ubaki kuombea watu. Alafu kama utamsikia, amesema atakuchukua tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Akamwambia wewe ni nani? Mimi Mungu anasema na mimi kwenye kizazi hiki. Sauti ya Mungu iko kwangu tu. Wewe ni nani? Unakuja kuongea ofisini kwangu. Alikufa tarehe hiyo hiyo, mwezi huo huo, mwaka huo huo aliosema mwenzake.
Ila mwenzake aliongea na yeye kitu cha kumsaidia aishi miaka mingine mingi. Ilibidi Mungu amuondoe kwa sababu ya fundisho la uongo. Ndio maisha yako hivi. Mimi hata mshirika akija akisema hivi, naona kuna jambo liko hivi na hivi na hivi, I have to go back na kuliombea. Na angalia huku ndani. Unajua wakati mwingine mtu akiongea kitu angalia huku ndani, usiangalie kichwani. Huku ndani. Mbona kama amesema kitu ambacho kweli kina ni kweli, ni kweli ndo kinachoendelea. Wai mapema sana. Mungu anapolituma neno lake na ukalielewa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akalielekeza mahali ulikuwa unahitaji msaada, ujue amesema na wewe. Utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Anapolituma neno lake na ukalielewa na Roho Mtakatifu akalielekeza mahali ulikuwa unahitaji msaada, hapo ujue amekujibu. Kama umeelewa vizuri sema amen. Kwa hiyo nataka umakini kwenye pointi ya kwanza, umakini wa Mungu anapozungumza. Uwe makini. Uwe makini sana Mungu anapozungumza na wewe. Jambo la pili, utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Jambo la pili, utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Tupige hatua kidogo angalau nisogee kwenye mambo matatu. Jambo la pili, utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Wale ambao mmekuja mmechelewa chelewa, nimewambia kwamba Mungu anajibu kwa namna nyingi. Nikisema utajuaje kuwa Mungu amekujibu, sio kutokea kwenye maombi tu. Unaweza ukawaza na Mungu amekujibu. Akakujibu sawa sawa na ulivyowaza. Unaweza ukasema na Mungu akakujibu sawa sawa na ulivyosema. Pia unaweza kuomba na Mungu akakujibu sawa sawa na ulivyokuwa unaomba. Haya, mbili, atakuletea wazo. Hapo ndo nawajibu, kwa sababu wengi mnaulizaga ile swali, tajuaje kwamba Mungu amenijibu? Atakuletea wazo. Kuna aina fulani ya wazo litakuja kwenye moyo wako na utajua na kujua Mungu amekujibu. Atakuletea wazo. Atakuletea wazo. Nimesemaje? Atakuletea wazo. Mungu atakupa wazo lenye utendaji ndani yake. Atakupa wazo lenye utendaji. Nikisema wazo lenye utendaji, maana yake wazo litakalo kupelekea kuanza kufanya kwa namna fulani. Italeta cycle nyingine ya kufanya kwako. Ulikuwa unafanya kwa namna fulani, lakini ile wazo likija lataka uache kufanya kama ulivyokuwa unafanya mwanzoni, ufanye kwa namna tofauti. Atakuletea wazo. Mwanzo sura 30 mstari wa 36. Mwanzo sura 30 mstari wa 36. Mwanzo sura 30 mstari wa 36. Atakuletea wazo. Mwanzo sura 30 mstari wa 36. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, na Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Hapo na leo kule juu walikaa chini wakafanya maafikiano. Yakobo alikuwa anataka aondoke, aanze kushughulika na masuala ya maisha yake sasa, kwa sababu amekaa kwa nyumba ya mtu kwa muda mrefu. Sasa aanze kushughulikia masuala ya maisha yake. Na akamtaarifu bosi wake, mjomba wake Laban, kwamba anapaswa kuondoka hapa. Mjomba wake akamwambia, sema kitu chochote, sema mshahara wote nitakulipa. Nisikilizeni kwa makini hapa, nataka niwaambie kitu. Unataka nikupe nini ili ubaki? Kwa sababu yule jamaa haikanushiki ya kwamba alijua na kujua ya kwamba Mungu wa Yakobo amemfanikisha, kwa sababu mafanikio hayo hakuwa nayo. Na hata Yakobo alikuwa anawaambia watoto wake, aliwaambia watoto wake kwa namna mnasoma Biblia, akamwambia angalia, toka nimekuja hapa baba yenu ndio maana amefanikiwa. Kwa baba yenu amefanikiwa kwa uwepo wangu hapa. Na Labani akijua ya kwamba mafanikio ya nyumba ile yametokana na Yakobo, ndio maana akamwambia usiondoke, sema mshahara wote nitakupa. Huyu ndugu alikaa chini akawaza. Emsema kwa sauti, akawaza. Unajua aliwazaje? Aliwaza hivi, mtu huyu amenibadilishia mshahara mara 10. Leo anataka kuniahidi kingine. Unajua mtu aliyekuahidi mara ya kwanza hakufanya. Mara ya pili akakuahidi hakufanya. Mara ya tatu akakuahidi hakufanya. Mara ya nne akakuahidi hakufanya. Mara ya tano akakuahidi hakufanya. Mara ya sita akakuahidi lakini hakufanya. Hii ni mara ya 10. Mara nyingine nataka kuahidi na wewe unakubali. Utakuwa mtumwa kweli kweli. Kama kubali maana yake unakuwa mtumwa kweli kweli. Sasa huyu ndugu ilibidi akae naye chini, akamwambia bwana, sihitaji mshahara tena kwa sababu umeniharibia. Umenibadilishia mshahara mara nyingi sana. Sihitaji tena. Angalia mstari wa 31, akamuuliza nikupe nini? Yakobo akasema usinipe kitu, kwa sababu hizo ahadi zote zimekuwa ni hewa. Usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Maana alikuwa na wazo ndani yake tofauti na wazo la bosi wake la mshahara. Nitapita.
Katika wanyama wako wote leo, na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na maraka maraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, naye aliye na maraka maraka na madoa madoa katika mbuzi nao watakuwa mshahara wangu. Ilibidi jamaa ajitengenezee mshahara wake mwenyewe. Yaani hapa leo tunafanya mapatano ya kinachoitwa mshahara wangu. Sitaki nikusikie wewe. Nitapita wa maraka maraka na madoa madoa. Unaelewa ya kwamba unajua kwa nini nilifanya vile? Ni kwa sababu wa maraka maraka na madoa madoa waga ni wachache siku zote. Na tatu, na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulio kwako. Kila aliye madoadoa as, ki, no, kila asiye madoadoa au maraka maraka katika mbuzi, asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa. 34 Labani akasema, tazama na iwe hivi kama usemavyo. Huyu jamaa kujua kwamba Yakobo ni mtu wa agano. Mistake. Unazungumza na mtu wa agano hapo, mtu ambaye ana agano la Ibrahimu. Basi akatoka siku ile akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoa madoa na mbuzi wake walio na madoadoa na maraka maraka, kila aliye na doa jeupe na kondoo wote walio weusi, akawatia mikononi mwa wanaye, akawaambia watu wake, mkachunge, hawa ni wakwetu, tumeshafikiana na huyu ndugu. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Maanake anataka kuchukua cha kwake kutokea hapo. Kumbuka, nisikilize kwa makini, naombeni tuafikiane pamoja. Sasa hao wanyama aliokuwa na anawachunga Yakobo, hawa wanyama wa Labani, hapakuwa na mwenye maraka maraka, hapakuwa na mweusi, hapakuwa na mwenye madoa madoa, wote wale wamechukuliwa. Kwa hiyo ana wanyama wenye rangi moja nzuri nyeupe ambao ni wale wa Laban. Sasa jiulize maswali, watazaliwaje wenye maraka maraka wakati wenye maraka maraka na madoa madoa umewatenga na hawa? Kwa sababu unapochunga lazima ujiulize maswali, na nyie pia mnaweza kunipa majibu. Ili tupate kondoo mwenye maraka maraka lazima tumpande kwa kondoo mwenye mnisapoti jamani, si ni sawa jamani? Ni sawa. Yaani ukitaka upate hiyo mixture lazima uwakutanishe wale ambao wako vile, na utapata huo uzao. Ni ngumu kupata uzao hivi hivi. Sasa amekaa sasa na kondoo hawa ambao hawana sifa za kuwa kondoo wa kwake, mbuzi hawa ambao hawana sifa za kuwa mbuzi wa kwake. Sasa nafanyaje? Natembea na wanyama ambao hawana sifa za mshahara wangu kabisa. Sina mnyama hapa ambaye anafanana na mshahara wangu na nawachunga. Manake nisipokaa vizuri nitachunga miaka yote na sitapata cha kwangu humu. Nifanyaje? Nifanyaje? Mungu akamjibu. 37, very instant. Akachunga wanyama Laban waliosalia. Nafikiri hawa wanyama waliosalia wa Laban ambao hawakuwa na sifa ya mshahara wake, ninavyowaza mimi ni kwamba alipoanza kuwachunga alikuwa anawaza ya mawazo, sasa hapa tapataje wa kwangu kutokea hapa? Si mnanisupport eh? Nitapataje wa kwangu kutokea hapa sasa? Nitapataje wa kwangu kutokea hapa? Sababu hao wote ni wa bosi wangu. Utapataje? Ndio 37 Bwana akamjibu. Napandishaje viwango vya biashara yangu? Natokaje faida kwenda faida nyingine? Na kuzaje mshahara wangu? Bwana akamjibu, very simple. 37 inasemaje? Yakobo akatoa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibabua maganda, mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito. Anataka apate kondoo ambao watakuwa mshahara wake kutokea kwa bosi. Terrible. So hapa unaona alipata majibu kwa wazo. Kwa wazo. Hakusikia neno, hakutumiwa neno hapa, wala sio ndoto hii, ni wazo. Mstari wa 38, akazisimamisha fito hizo alizozibabua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito. Mande gobarash. Hey! Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia milia na madoadoa na maraka maraka. Kwa hiyo manake wakati wanyama, unajua mara nyingi sana wanapandanaga wakiwa wamekusanyika mahali, si ni sawa? Kwa hiyo manake wale kondoo majike na mbuzi majike walipokuwa wakinywa, naye alikuwa anawasokomezea wale madume, mwapande hapa hapa Na mkiwa mnawapanda wanakuwa wanaangalia, kwa anatengeneza kinachoitwa imagination. Imagination. Kwa akawa anatengeneza picha mbele yao. Wao kondoo wakawa wanakunywa, alafu wale madume wanapanda wakiwa wanashangaa, hivi tunaona nini kwenye maji? Mbona kama tunaona milia milia kwenye maji? Mbona kama naona milia milia kwenye maji? Kwa ile wanaona exposure. Wow. Wow. Wow, huko wanakunywa, wow. Ndio kile kituo kinazaliwa exactly sawa sawa na picha ambayo ulikuwa unaiangalia pale mbele. Think about that. Jacob miaka mingi iliyopita, sio ni karne ya ngapi hiyo? Jacob ilikuwa ni no, sio karne, milenia ya pili labda. Labda ilikuwa ni milenia ya pili. Kama sio ya kwanza katikati kuelekea ya pili. Zamani sana. Mtu alipata idea kama hiyo. Alijua akiweka picha mbele ya inaweza ka translate ikaingia kwenye nafsi na ikaingia kwa kondoo, ikaingia kwenye mbegu, alafu ikaingia kwenye yai, na exactly akapatikana mtoto sawa sawa na kile ambacho kondoo alikuwa anakiona. Hilo ni wazo. Wazo. Mstari wa 40, Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi. Nataka muone hapa, hajaishia hapo. Alipopata raundi ya kwanza ya uzao, sawa sawa na ile picha ambayo ilikuwa ameiweka mbele. Nataka mnisikie kwa makini. Kumbuka hapa kundi lile ambalo lilikuwa ni mshahara wake limeshaenda sehemu nyingine, yeye anadili na ili la bosi wake. Sasa alipoweka zile picha kwenye maji na wale kondoo wakapata mimba, walipokuwa wanatazama zile picha wakazaliwa watoto exactly sawa sawa na ile picha. Tumeelewana mpaka hapo? Kama umeelewa mpaka hapo sema amen kubwa. 40, na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia milia. Sasa sikiliza, angalia exposure nyingine sasa. Nitazame hapa, nataka nielezee kitu. Na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Laban akaweka kando wanyama wake mwenyewe na wala kuwachanganya pamoja na wanyama wa Laban. Nataka nielezee kile kipengele cha akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia milia. Sasa mara hii akawachukua wale, yani ni kitu cha imagination, akachukua wale ambao wana milia milia na maraka maraka akaweka mbele, alafu akachukua wa kawaida waanze kuwashangaa, mbona hawa sio kama sisi, mbona hawa sio kama sisi, alafu akawa wanapandwa kama wao. Ikawa kila alipopata mimba wanyama wenye nguvu, kwa sababu alizaliwa na vision, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho yao ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba katika zile fito. Kwa akawa anadili na wale wanyama wenye nguvu, anawekea picha, akaendeleza mzunguko ule ule, mzunguko ule ule. Nataka tusome mstari wa 43 kwa sauti kubwa. Nataka Mungu akujibu, Mungu akupandishe kibiashara, Mungu akupandishe kwenye kazi yako. Mstari wa 43 Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Maanake akawa mtu mkuu. Sema amen. Akawa mtu mkuu. Kwa alikuwa mtu mkuu kutokea wapi? Kwenye wazo. Alipata wazo. Kwa wakati mwingine ili Mungu akujibu akutoe kwenye mazingira fulani ya kiuchumi, atakuletea nini? Sijawasikia. Atakuletea nini? Wazo. Hivi habari, kuna wakati Mungu anaweza kuambia hivi, nenda mahali fulani hotelini, agiza vitumbua, alafu anza kula. Alafu ukiwa unakula nakwambia hivi, ndo anazungumza na wewe, ndo anakujibu, Bwana Yesu, mbona maandazi yangu hayatoki? Mbona hayatoki? Ombi la wiki ya kwanza, ombi la wiki ya pili, ombi la wiki ya tatu, mbona hayatoki? Mimi nauza, hayatoki. Au wenzangu wanatumia nguvu za giza, mbona hayatoki? Anakwambia twende mahali. Au wazo linakuja ndani yako, hebu nenda mahali fulani ukanywe chai. Unaketi pale. Ukiwa umeketi pale unaagiza chai na mandazi. Unaitoa mandazi. Ukiling'ata hivi. Ukiling'ata hivi, utajiambia moyoni mwako ya kwamba hata kama na mimi ningekutana na mandazi ya kwangu na haya, ningenunua haya. Ningenunua haya. Kwa kutokea hapo manake Mungu atakwambiaje? Ongeza ujuzi. Vingine ni kama wazo tu. Vingine ni kama wazo tu. Hivyo na habari, nisikize kwa makini.
Mimi mwenyewe pia nawezaje kuongeza ubora kwenye huduma yangu? Mungu akaniambia mwangalie fulani. Alafu wakati naangalia, Mungu ananiambia hivi, usisikie tu mafundisho, angalia anavyofanya. Hey? Angalia movement zake. Mimi zamani nilikuwa ninahisi nikikaa hivi tu watu hawanisikii, kwa lazima nije hapa. Ni wiki kadhaa zimepita tu, lazima nije hapa. Nikija hapa ndo najisikia watu wananisikia vizuri. Yaani hapa ndo sauti ya Mungu ataisikia vizuri, vitu kama hivyo. Kwa nikaanza kuwa addicted. Sasa video zangu nyingi nikiwa na zinaenda mtandaoni, zinaenda kwa ubavu. Sasa mara nyingi zinakuwa na movement. Kwa hiyo inakuwa hivi. Mbona video zangu hazinaga ubora? Ni kwa sababu nafanyaga hivi. Mara niko kwenye vichwa vya watu. Waone mchungaji wako amebadilika. Sasa hivi narandaranda tu hapa. Mande go barade goes. Hey, piga makofi haraka sana. Hey. Yes. Nikagundua kwamba shida ni mimi. Shida ni mimi, ni mentality nimejitengenezea. So I have to shift my mentality now. Kwamba nikikaa hata hapa nikasimama hivi, watu wanaweza kunisikiliza. Haipo kwenye location ya kusema, ipo kwenye uzito wa maneno. So mzee Adeboye anakaaga wakati mwingine kwenye kiti, ila akisema you are going to be blessed, tayari ila neno ni kishindo rohoni. Kwa inategemea na weight ya maneno, sio location ya mhubiri, sio kuruka kwa mhubiri. Na nikawa nimeongeza ubora, nikawa nimeongeza ubora wa namna ya kubehave madhabahuni. Kuna wakati mwingine mchungaji anaweza kuwa anafundisha alafu mpaka mate anaruka. Sababu unajua watu hawafurahii vitu kama hivyo. Mchungaji wetu bwana, mate tu. Mnajifahamu, msijikaushe mbele yangu, mnajifahamu, hampendagi. Unapenda mchungaji awe presentable, aongee vizuri. Ninapomwangalia mtumishi wa Mungu anafundisha, mimi kwa upande wangu sasa naangalia mpaka namna na ana behave madhabahuni. Kuna wakati mwingine naangalia mpaka namna ameshikilia mic. Kuna aina fulani ya kushika mic na kera watu. Kwa mfano ningekuwa nahubiri nimeshikilia hivi. Mnanisikiliza? This is terrible. Unashangaa umekaa huko alafu unamsaidia mchungaji kushikilia mic hapa. Hawezi kushikilia hapo, ndio ameshikilia hapa. Tuna kazi sisi watu wa Mungu. Yaani kabla hujaja madhabahuni lazima ujiangalie vizuri kwenye kioo chako. Kwa sababu usipofunga kifungo kimoja, mwenzako atakuwa anakufungia. Mshirika mmoja ameketi pale anasema kwa nini hajafunga eti anakifunga na kichwa, anakifunga na kichwa. Katika ile hali ya kufunga kile kifungo na kichwa anakosa somo. Mwaka 2013, 12 nikiwa niko DIT, alikuja mtumishi wa Mungu mmoja akasahau kufunga zipu ya suruali. That was very terrible moment ambayo nimewahi kuiona kwenye maisha yangu, kwa sababu kila mtu, wanaume kwa wanawake, wanamsaidia kufunga ile zipu. Kwa watu wanamwangalia pale kwenye zipu, mtumishi umesahau kabisa, nini hiki sasa kinachoendelea? Afu yeye alikuwa anahubiri kwa conviction. Sasa sisi hatuna conviction hiyo, sisi tunajaribu kuufungia zipu. Sasa sio tunavyojiangalia kwenye madhabahu, you have to be very careful, na unapunguza, yani unaondoa mawazo kabisa. Kwa wakati tunajiangalia, uko unamwangalia mwenzako anapofundisha ambaye ni modo kwako, unaangalia anavyotembea, anavyoshika mic, anavyobehave, anavyoongea na watu, lugha yake ikoje. Yeah. Kuna vilugha nilikuwa navitumia tumia siku kadhaa zilizopita. Afu nikikitumia kile kilugha naenda kwanza kuedit video, na vihangaikia, na vitoa, na vichomoa, na vikata, na vikata. Nasema hivi siwezi kusimama mbele za watu nikaongea bila kukatakata hivi vijitu. Sinaweza nikaviacha madhabahuni. Ndivyo ilivyo. Miaka ya nyuma nilipata ushuhuda fulani kwa mamangu mzazi, nao uliwahi kuni expose kwa namna fulani ya tofauti sana. Akasema kuna binti moja alikuwa ana mama mfanyakazi wa kiserikali, baba alikuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo mama alikuwa akitoka kazini anarudi nyumbani kumhudumia baba, kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara. Unaelewa, mfanyabiashara anaweza akatoka muda wote kazini kwake akarudi nyumbani, sio lazima akakae mpaka jioni, kwa sababu biashara ni ya kwake. Sasa anasema amekuwa yule binti akiwa ana Muona mama yake, mama akitoka kazini anabadilisha nguo za kazi chap chap, anavaa nguo za nyumbani, anajifunga kitenge, anaanza kumhudumia baba aliyekuwa amekaa nyumbani, anamhudumia, anapika, anamtengea maji, anambia mume wangu, karibu maji yako kule. Wakati anaenda kuoga maji, anaandaa chakula vizuri hivi. Very smart woman. Akaolewa huyo binti. Alivyoolewa akachukuliwa. Sasa alivyoolewa na yule kijana, kijana anamfahamu mama alivyo. In fact, manake kijana alimuoa yule binti kutokea kwenye sifa za mama yake mzazi. Sasa wakawa wanaagiza wote chakula, mimi niwekee kachumbari, eh? Wamekaa wote kwenye sofa. Ni kila mtu amenyanyua miguu, unajua ile hali ya kunyanyua, wewe ameweka miguu imening'inia huku, huyu ameweka miguu imening'inia huku. Ya kwangu usisahau chumvi. Kijana akasema huyu mwanamke bwana ni kingine kabisa. Yaani nilivyokuwa namuona mama yake na huyu alivyo vitu vile tofauti. Wakaendelea kuishi. Siku moja akamwambia, hebu paki nguo zako zote na vitu vyote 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 vya kwako paki. Alafu kuna mahali tunaenda. Kuna mahali tunaenda. Kwa hiyo binti akapaki. Unajua wanawake wanapenda sana outing. Yaani wanawake wanapenda safari. Wanawake wanapenda safari mno. Yaani hiyo eleweke hivyo na mimi sijawaonea. Ndivyo mlivyo. Yaani mwanamke anapenda safari siku zote. Akajisikia vizuri akapak, wakasafiri kwenda nyumbani. Sasa alikuwa ajua anaenda wapi, lakini akaanza hii safari bwana tunaenda nyumbani. Akafika nyumbani, akamwambia hivi, naomba mahusiano yangu mimi na wewe kwanza yaishie hapa. Sijisikii kuwa na mke kama wewe. Samahani sana, kaa hapa mpaka nitakapofikiria, nitakapoona ya kwamba niko tayari kukurudisha nyumbani. Binti akaingia nyumbani, yule kijana akarudi, akutoa taarifa ya kutosha. Baadaye mama mzazi akarudi. Akaambiwa umekuja saa ngapi? Nimekuja mama hivi na hivi hivi na hivi. Mama alivyoingia chumbani akakuta mabegi makubwa kweli. Wewe sogea hapa. Haya mabegi ya nini? Akaambia nilikuwa kwenye semina, ilibidi amdanganye. Nilikuwa kwenye semina fulani ndo maana tulikuwa na muda mrefu kule, nikaja kupumzika nyumbani ili kufunike si akaonekana una ugomvi na mume wake. Anasema akatoka sebuleni yule binti, akaanza kucheki movie. Akaanza kucheki movie. Mama alipotoka chumbani kwake akaingia kabla ya kuoga, akavua nguo za kazi, akavaa nguo za nyumbani kabla ya kuoga, akiwa na jasho lile lile la kazini, kaanza kumhudumia mzee, kaanza kumhudumia mzee. Mzee alipopata kila kitu ndo mama akapumzika. Dada anaangalia hiyo movie hivi, anaangalia hivi. Ilipofika muda wa chakula, wakaanza mazungumzo ya kifamilia. Wewe ilikuwaje? Mimi narudi kesho nyumbani, mimi narudi kesho nyumbani. Narudi kesho nyumbani. Wakiwa juu, kwa nini nasema narudi kesho nyumbani? Akajifahamu alivyo baada ya kumwona mama yake. Kwa kumuona tu akaelewa kila kitu kwa habari yake na mistake zake. Kwa akamwambia mimi narudi kesho. Nilimwambia nilikuwa kwenye semina, mimi kesho narudi nyumbani kwangu. Akarudi nyumbani kwake. Akasafiri kesho yake. Alipofika mume wake akamwambia hivi. Yaani mume wake alipoona hakuchukua siku, akamwambia najua umejifunza, nimeshajifunza. Karibu. Tunaweza tukaishi sasa. Sometimes ili Mungu arekebishe maisha yako, anaweza kukuletea wazo akakwambia, embu angalia maisha ya mama fulani, embu angalia maisha ya mtu fulani, cheki maisha. Wakati una observe yale maisha ya yule mtu, ndo amesha kujibu maombi yako, ndo ameshabadilisha hali yako ya kifamilia. Peke yako, oh, wewe ni Mungu mkuu, peke yako. Weka mkono wako miwili juu. Oh, ni Mungu mkuu.